Es Salaam tunaambiwa Chama cha Mapinduzi kata ya Mchikichini Ilala hapa jijini Dar es Salaam kimeyataka makundi yaliyojitokeza wakati wa kura za maoni katika ngazi ya ubunge na udiwani kuvunja ili waweze kukiletea ushindi chama hicho katika kampeni zinazotarajiwa kuanza kesho hapa jijini Dar es Salaam. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Mkutano huo ulijumuisha wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na wagombea watatu wa ubunge na madiwani pamoja na makundi yao ambayo yalikuwa na uhasama mkubwa, ikiwemo kupinga ushindi dhidi ya Zungu na kufanya maandamano kuelekea CCM mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti wa CCM wa kata Mchikichini Mwamvua Mzava amesema makundi hayo yakiendelea yanaweza kuhatarisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi na kuwataka wana CCM kuwa wamoja katika kipindi cha kampeni za uchaguzi.
Vijana ndio tunawategemea sana kupiga mark time kwenda kwenye uchaguzi. Leo yeye anahama eti kwa sababu amepata Zungu. Yeye hakuwa kwa Zungu mwanzo.
Mimi napenda kusema kwamba mimi ni kwa mwenyekiti wa vijana kata ya Mchikichini, kweli ni kwa kambi nyingine ya upande wa pili, lakini sasa tunapoelekea safari ni ndefu sana, safari ngumu. Kwa hiyo sasa hivi tumeungana, tuko pamoja ili kuletea chama chetu cha Mapinduzi ushindi.
Sasa kuna team CCM mafiga matatu: rais wa CCM, mbunge wa CCM na diwani wa CCM.
Baadhi ya wagombea ubunge akiwemo Azim Khan pamoja na Waziri Kindamba ambao waleta upinzani mkali katika kura za maoni wamesema uchaguzi huo sasa umekwisha na kuyataka makundi yao kuunganisha nguvu kwa ajili ya mkutano mkuu wa kuunga mkono mgombea wa CCM Bwana Magufuli na wagombea wengine wa CCM wa ubunge na udiwani.
Ili tai wake tunamuhitaji Azim Khan, tunamuhitaji Zungu, tunamuhitaji Magufuli. Ukiunganisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.